Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa majina naitwa ALLY Abdalla Waziri, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Korogwe Vijijini. Nichukue fursa hii kuhabarisha umma wa Wanakorogwe, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, viongozi na wakereketwa kwamba kipindi cha uchaguzi kimewadia kutafuta viongozi wa serikali. Kama mnavyojua, sasa hivi hatuna tena wenye viti wa serikali za vijiji. Maana yake tunaanza mchakato kuanzia leo tarehe 21. Chama chetu kina kupitia makatibu wetu wa CCM wa matawi, fomu zinatolewa huko kwenye maeneo yenu. Kwa hiyo shime shime, kila mwananchi, kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ukijua unatimiza sifa za chama chetu, jitokeze ili uende ukachukue fomu. Fomu zinatolewa bure, haziuzwi. Fomu ni mali ya chama, na ukiichukua basi jaza, rudisha kwa haraka. Nimeona nitumie fursa hii kutoa habari hizi kwa maana muda ni mdogo sana. Tarehe 21 tunagawa fomu. Makatibu ofisi zao zitakuwa wazi kuanzia asubuhi mpaka jioni saa 10 mpaka saa 12, kwa maana ni maeneo ya karibu, lakini zoezi hili litaendelea kwa siku mbili, kwa maana leo tarehe 21 na tarehe 22. Baada ya hapo tarehe 23 kutafanyika uchaguzi kwenye chama chetu, kwa maana wanachama wote wale ambao wanaingia kwenye mikutano mikuu ya Chama cha Mapinduzi wataombwa kufika kwenye maeneo yao ya matawi kwenda kufanya uchaguzi wa kuchagua viongozi hao. Na kama ilivyo ada, ieleweke, watu wasije wakachukulia na jambo hili. Sisi Chama cha Mapinduzi utaratibu wetu ni kwamba tunaanza kufanya uchaguzi, kwa maana wanachama wote wanachagua nani anawafaa kuwa mgombea ili tuweze kumpeleka kwenye serikali. Kwa hiyo baada ya kuchagua, tuna utaratibu, wanachama watapiga kura kwenye ngazi hizo za matawi, lakini baada ya ngazi za matawi kufanya hivyo, maana yake hatua inayofuata kutakuwa na vikao vinaitwa vikao vya kamati ya siasa na halmashauri kuu. Ziko halmashauri kuu zitakazokaa kwa ajili ya kuteua wagombea wa nafasi za wenyeviti wa vitongoji na wale wajumbe wa serikali za vijiji, lakini pia kuna vikao vya kamati ya siasa vya wilaya na vikao vya kamati ya siasa vya halmashauri kuu ya wilaya vitakaa kwa maana ya kupendekeza jina la mgombea ambaye atakwenda kuwa mgombea. Kwa hiyo niwaombe shime shime wana CCM, ni wasii. Najua watu wengi wana hamu ya kuwa viongozi na hiki ndio kipindi chao. Tupunguze malalamishi. Mtu anakaa kijiweni anaanza kulalamika. Hasa wenyewe waandishi wa habari niwaambie, waambieni vijana wenzenu kwamba kipindi hiki sasa ndio kipindi mtu kama unaguswa na maendeleo ya kijiji chako unapoishi au ulipozaliwa, basi ni vizuri ukachukua hiyo nafasi. Mwenyekiti wa kijiji ni mtu mkubwa kuliko kubaki kulalamika tu baadaye, oh, sijui mwenyekiti hasomi mapato na matumizi, mwenyekiti hatugai ardhi, mwenyekiti serikali haitujali. Kujaliwa na serikali kunaanzia hapa. Ukijiona una uwezo na unatosha, na bahati nzuri kwa sababu nchi hii chini ya Dr. Samia Suluhu na marais waliopita, swala la elimu limeboreshwa sana. Kwa hiyo elimu tena sio kigezo kwamba kuna mtu hajui, hana elimu ya kutosha. Kwa hiyo watu wajitokeze, vijana wa kike, wa kiume, nafasi hizi ni zetu. Ukiona unatosha kuwa mwenyekiti wa kitongoji, basi gombea mwenyekiti wa kitongoji ili uweze kuisaidia jamii yako na wazazi wako pale mahala ulipo. Lakini kingine, tusije tukatengeneza mpasuko ndani ya chama chetu kwa kuwa tu umeenda kupigiwa kura na kura hazikutosha, basi wewe unaanza kusema mimi sio mwanachama wa CCM. Lakini pia nitoe rai kwa madalali wa siasa. Kama unamgombea ambaye unampenda sana, ikitokea vikao havijamteua, basi Wewe amini kwamba ni utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sio kila mgombea anafaa kuwa mgombea, lakini wakati mwingine pia sio kila mtu unayemwona wewe anafaa kwa nafasi ambayo wewe unatamani awe. Kuna mwingine anafaa kwa nafasi ambayo sio hiyo aliyoiomba. Kwa hiyo sisi wakati wake ukifika kwa nafasi hiyo inayomfaa, basi vikao vile vitakaa, vitafanya maamuzi na kumpa nafasi ambayo anafaa kuongoza. Lakini kwa sasa tuvumiliane, tuache vikao vifanye kazi yake. Vikao vya kura za maoni ni mchakato, tunaanzia hapo kujua ni nani anakubalika katika jamii, lakini pia inawezekana tukafanya huo mchakato ukagubikwa na mambo mengi, kuna rushwa, kuna vitu vya namna nyingi, lakini pia inawezekana ukawa mchakato, watu wakafanya mchakato, lakini yule mchakato ukawa upo sawa. Kwa hiyo ikaonekana kwamba huyu tukimpeleka kwenda kugombea kwa jamii hakutakuwa na mafanikio mazuri. Sisi vikao vile vitakaa, vitafanya maamuzi, lakini rai yangu ni kwamba tufanye uchaguzi tukiwa na amani, tukiamini kwamba kiongozi bora atatoka Chama cha Mapinduzi, si chama kingine. Kwa hiyo nategemea Korogwe Vijijini wanachama wa CCM wataitumia nafasi hii kutuwekea viongozi ambao tutawapeleka kwenda kugombea, wale ambao watakubalika kwa jamii nzima, kwa sababu si wote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na wanachama watakaopiga kura kwenye chama chetu kutafuta zile kura za maoni ni wale wanachama ambao wako ndani ya madaftari yetu ya wanachama wa CCM. Hawa ndio watakuwa wanawajibika kwenda kufanya uchaguzi. Niishie hapo, nawashukuru sana wana CCM wote na wananchi wote wa Korogwe Vijijini. Asanteni kwa kunisikiliza.